Ciao amici, come state? Tutto bene? Allora, tunaendelea mbele na darasa letu la Kiitaliano. Tumesoma nyuma, darasa lililopita tulisoma hizo possessive na demonstrativi, tunazitungia sentensi. Tumesema kuna hali ya kike na hali ya kiume, umoja na wingi. Kwa hiyo tumefanya hali ya umoja ambayo ya ukaribu, kuna umbali na ukaribu. Kwa hiyo tumefanya hali ya ukaribu kike kiume. Kwa hiyo sasa tutafanya hali ya ukaribu kike kiume, lakini ile ilikuwa singular, hii tunafanya plural. Okay, tukiendelea mbele, Italiano, regola yetu kama inavyosema, regola ama rule zetu ama formula yetu iko demonstrativo una plus essere, verbo essere ile to be in presente una plus na possessivo una plus na vile ambacho tunataka kuongelea kama mnyama, mtu au kitu. Iko hivyo. Halafu ipo tunaweza kusema ukaribu. Tulisema ukaribu vicinanza. Ukaribu tuka plus ilikuwa nini singulare na plurale. Vicinanza maschile tulianza na femminile, femminile, hali ya kike kike, alafu nakuja plurale. Kwa hiyo tunakuja na mstari wetu wa chini ambao unaonyesha vicinanza, hali ya karibu, femminile, sifa ya kike, plurale. Zilikuwa ile ni ilikuwa singulare, sasa hivi tunafanya plurale. Sawa, nadhania katika sentensi zetu zile zile tuzirejee, tuzifanye hali ya wingi. Kwa mifano hii hii unaweza kuchukua vitu vyako ukavifanyia hali ya umoja na wingi. Hapa kama mifano ama njia ya kukuonesha wewe jinsi gani ufanye. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukienda mbele, mfano wa kwanza tulisema nadhania questa è la mia casa, ulikuwa mfano wa hali ya umoja, questa è la mia casa. Kwa hiyo hapa tunazungumzia kwamba tulisema wingi wa a sifa kike unakuwa e, wingi wa o unakuwa i. Hivi sifa kiume. Kwa hiyo hapa tunahesabu, tunachukua sifa ya kike. Na kwa hiyo hapa iko hali ya umoja. Sasa sisi tunatakiwa tupeleke hali ya wingi. Kwa hiyo na tulisema e katika essere in present e wingi wake unakuwa sono, hapo kishakuwa vingi. Kwa hiyo nadhani ishafahamika hapa. Kwa hiyo tuna change tu, itakuwa questa, tuliondosha a, tumesema wingi wake inakuwa e. Queste e tulisema wingi wake inaingia sono, queste sono. La ndio vile vile a wingi wake inaingia e, mia wingi wake utaingia mie, casa itakuwa case. Mpaka hapo sijui sawa. Queste sono le mie case. Queste sono le mie case. Ilikuwa hali ya umoja, tumepeleka wingi. Vile vile nitajatoa kama ni kama tuseme homework, hali ya umoja upeleke wingi, hali ya wingi upeleke umoja. Kwa hiyo queste sono le mie case. Kwa nadhani mfano wa kwanza wakati ushapita, ile nyingine yote inakuja. Alafu mfano usema, tukasoma mfano wa pili, questa Kwa itakuwa queste sono le tue scarpe. Ilikuwa questa è la tua scarpa, ulikuwa mfano mmoja. Kwa hiyo tumesema queste sono le tue scarpe, hivi ni viatu vyako. Ilikuwa hichi ni kiatu chako ama hiki ni kiatu chako. Kwa hiyo hapa imekuja hivi ni viatu vyako, queste sono le tue scarpe, hali ya wingi. Tumefahamiana mpaka hapo? Tukija mfano mwingine, queste sono le sue, tunasema le sue, mfano macchina, macchine. Hapa queste sono le sue macchine, gari nyingi lakini za mwenyewe huyu hapo, yani hizi ni gari zake. Queste sono le sue macchine. Nadhania kitu katika kimilikishi tushasoma hali ya umoja na hali ya wingi, kwa huku tunajachanganya tu tena tunatunga sentensi sahihi. Kwa itakuwa queste sono le sue scarpe instead of questa è la sua macchina, amekusudia macchina. Kwa hiyo questa è la sua macchina, kwa hiyo itakuwa vingi yake queste sono le sue macchine, hizi ni gari zake. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo tunaeleweka hali ya umoja wa wingi. Alafu kuna queste sono le nostre, le nostre ilikuwa nini? Le nostre sorelle, sorelle. Alikuwa mmoja sorella, ilikuwa questa è la nostra sorella. Kwa hiyo hapa itakuwa queste sono le nostre sorelle, hawa ni dada zetu. Queste sono le nostre sorelle. Kija nyingine tasema queste sono le vostre proposte. Haya, queste sono le vostre proposte. Kwa hiyo hili ni haya ni mapendekezo yenu. Kwa hiyo tuseme queste sono le vostre proposte. Tumefahamiana, ilikuwa questa è la vostra proposta. Tumefahamiana. Kwa hiyo hapa tumepeleka hali ya wingi hii. Wakati tushasoma umoja wingi, hali ya kimilikishi, hali ya kioneshi. Kwa hiyo hapa tunatunga sentensi, ina maana hapa sha kufanya wewe kiurahisi fulani, unaweza kufanya hata wewe mwenyewe ukatafuta maneno yako nini. Sisi tumerejea haya haya ili kuonesha mfano wa single na plural. Tumalizie hili, queste sono le loro amiche. Amica imeishia hivi. Tulisema wingi wa a iko hivi amica. Kwa hiyo wingi wa a umesema e, lakini hapa hai amica itatoa sauti ya amiche ukiondosha a ukitia e, amiche. Tulisema vitu vinamalizikia ka, tumesema kule kuna gare, kare, vivi vinaishia. Kwa hiyo inakuwa inaingia kama ni h fulani hapa, itakuwa hivi. Tumefahamiana. Darasa hili tushatoa nyuma huko, atufuatilia vipindi anaweza akanini. Kwa hiyo hapa usione tumesema amike, wakati kule kuna amika, tungetoa a tukatia e ingekuwa amiche, ina maana haitoi sauti ya amiche, inatoa sauti ya amike. Kwa hiyo hili darasa tushapita nyuma, mtatufuatilia vipindi vyetu ataliona. Kwa hiyo itakuwa queste sono le loro amiche, hawa ni rafiki zao. Hii loro haichange, ikiwa la loro le loro haichange, inabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo hali ya umoja na hali ya wingi loro inabaki, isipokuwa na change hii artikali yake tu. Ikiwa la loro manake chao, Le loro vyao, yani ishakuwa isha change hapa. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii usije ukasema le lori ukabadilisha, hii la loro, le loro, il loro, e i loro. Kwa hiyo hii haichange kwa vile vile. Utasema queste sono le loro macchine, wakati kule kwa questa è la loro amica. Queste sono le loro amiche, questa è la loro amica. Kwa hiyo loro iko vile vile haichange, isipokuwa ina change ya nyuma yake article, na itakuonyesha kama hii umoja au wingi. La loro ni chao, le loro ni vyao, ambayo ishakuwa isha change wingi, isipokuwa hii loro huchange na baki hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo itakuwa umenifahamu, isipokuwa ufahamu tu katika chati yetu ile inasema kitu kikiwa sifa kike a, una kichange kinakuwa e. Na hapa katika sentence una change 1, 2, 3, 4, 5, sehemu yote unaichange ndio unaipeleka plural. Huwezi kusema uichange hapa plural hapa iache vile vile nini, inakuwa ndio unaweza sema full broken safi. Kwa hiyo ili iwe plural unaichange yote, unaitizama kuna questa, pana a, e, la, mia, casa. Hii ni nyumba yangu. Kwa hiyo unaichange a, unaanza hapa queste, kuna kwa ile e unaondosha unatia sono kama ulivyofanya mwanzo, la inakuwa le, mia inakuwa mie, casa inakuwa kaze. Kwa hiyo umeifanya kuichange yote mwanzo mwisho. Nadhani mpaka hapo nimefahamika vizuri. Kwa hiyo asanteni sana, msisahau ku like, ku share na ku comment na kusambaza kwa wengine, tunaweza kusema. Kwa hiyo asanteni, karibuni.